Sikia yani.
Na kama tumekusikia ni kidogo.
Hamjaniona yani. Mmenimisi yani.
Na pia ni wewe tu ambaye unaongea.
Ah, yule mwingine hawezi kuongea. Hawezi kuongea. Kwa hiyo mmenimisi au sio?
Kuna nini? Mbona ukimya wako unawatisha wananchi?
Nawatisha wananchi?
Ukimya wako unatisha Tanzania na kuonekana kwamba
Hamna. Mimi nikiongea nyinyi hamniamini, ndio shida. Maana nimeamua tu nikae kimya. Nimetoka kuambia wenzenu juzi kwamba wapinzani wetu wameimarika, wamesajili vizuri, wana timu bora, timu ya ushindani. Mkasema muongo anatupanga. Sasa nisemeje? Mimi nikae kimya. Lakini nachokiongea kuelekea kwenye dabi nyie kama hamkitaki. Pacome mgonjwa, muongo anatupanga huyo. Ndio maana nikaamua nikae zangu pembeni nitulie. Na viongozi, kama wale waandishi hawakuamini basi wewe tulia mpaka mechi ipite. Ndio maana nimetulia ndugu zanguni.
Ali, wapinzani wao wanasema hivi kwamba wao watakuja kuenjoy na hizi ndio mechi ambazo wao wanazipenda. Kauli hiyo nadhani umeisikia.
Ah, nimeisikia.
Unaweza kuitafsiri vipi? Yani mtu anakuambia wanakuja kuenjoy.
Ni kweli hizi ndio mechi ambazo wanazipenda na wanakuja kuenjoy. Ndio maana ziko nyakati hata kama sisi hatufungi goli wanajifungaga wenyewe kwa sababu ni mechi zao za kuenjoy. Kwa hiyo wanavyozungumza ni sahihi. Tutakutana tena kesho hapa, waje tena waenjoy. Bahati nzuri sasa hivi hayupo yule bwana mdogo, nani yule?
Kijili.
Kijili yeye. Kwa hiyo wanaweza wakachagua mtu mwingine akaja akawafurahisha. Kwa hiyo sio mbaya kama wao wanasema ni mechi zao za kuenjoy, wakaribie tu enjoy wote kesho inshallah.